Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, na kupitia tumekutana kupitia taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Wambea bana wameamua kufanya uchunguzi baada ya ile video ambayo Harmonize ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram, video ikimuonyesha anasikiliza ngoma yake pendwa kabisa ambayo inaitwa Single Again. Ngoma ambayo kiukweli imepokelewa kwa ukubwa, ngoma ambayo inafanya vizuri mtaani. Licha kwa watu wanasema kwamba jamani, Kiingereza sisi hatuelewi, imba Kiswahili. Lakini Harmonize pia anawaambia jamani, siku moja moja wasanii wa Tanzania muimbe Kiingereza kwa sababu wasanii wengi wanatuzidi kwa sababu wanaimba lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo jamani, mjitahidi sana muimbe nyimbo za Kiingereza. Sasa Harmonize bana, kwenye mguu wake kipindi cha nyuma alikuwa amechora tattoo ya Kajala akiwa amembeba mtoto wake ambaye ni Paula. Baada ya kuwa amerudiana na Kajala Masanja, Harmonize alienda kuchora tattoo akimwonyesha yupo na Paula pamoja na mamake, yani Kajala akiwa na mamake. Tattoo ambayo kiukweli watu wanaanza kusema kwa maana Harmonize bana huwa achoki. Mara kwanza baada ya kuwa ameachana na Kajala, walipokutana na Kajala alichora H au mwingine akachora K akimaanisha ni Harmonize, lakini mwingine akachora K akimaanisha ni Kajala. Baada ya kuachana, kila mmoja alifuta tattoo, vitu kama hivyo, maisha yakawa yameishia pale. Lakini baada ya kurudiana tena, Harmonize akawa amechora tattoo kwenye mikono, kwenye vidole, lakini pia na Kajala hivyo hivyo the same. Wameenda Harmonize akaongeza tattoo pia mguuni, akachora tattoo picha ya Kajala akiwa na mtoto wake Paula. Lakini baada tena kuachana, wataalamu wa mambo ya uchunguzi wa mambo wameangalia, wakachunguza, wakaona ule upande ambao au ule mguu ambao Harmonize alikuwa amechora tattoo ya Kajala na mwanae Paula imeshapigwa, imeshachorwa kitu cheusi, manake ile sura ya Kajala haionekani tena. Sasa watu wanamwambia kwamba Harmonize, kwa nini unakuwa unajisumbua hivyo ndugu yangu? Ya nini yote wakati unajua kabisa mimi huyu mwanamke sifiki naye popote. Unapenda kwa kasi mno, unapenda haraka haraka sana. Matonya shehe kusema kwamba usinikubali haraka haraka mimi. Kwa maana kama ukimpenda mtu jamani, inabidi umpe muda. Kila kitu katika maisha jipe muda. Kwa sababu sio ghafla tu vile umemkutana na mwanamke umeshampenda ghafla ile unaamua na kumchora tattoo unafanya nini, alafu mwisho wa siku mnakuja kuachana, inakupa tena gharama kwanza kufuta tattoo, ni maumivu sana. Kwa Harmonize ule upande ambao alikuwa amemchora tattoo ya Kajala pamoja na Paula, amepiga rangi nyeusi, amefuta ile tattoo, si kwa kuifuta isionekane, ila akakoleza wino, akaweka jitu jeusi hapo inaonekana kwenye mguu wake, na ile tattoo tena haipo. Sasa akasema kwamba Harmonize amefuta tattoo ya picha ya Kajala na mwanae Paula iliyokuwa amechora mguuni kwake. Rasmi ameamua kuifutilia mbali. Wanasema kwamba take me back Frida, she took all and left him with tattoo. Wanasema kwamba jamani, huyo jamaa mpaka azeeke mwili utakuwa kama bango la lipa kwa M-Pesa. Wanasema mwili wa huyu jamaa utakoma ise. Yaani kila siku anakuja na mbwembwe mpya. Wanasema baada ya miaka 2 tutakuwa tunaona neno na macho tu, maana atakuwa amechora tattoo nyingi sana kuliko maelezo. Jamaa huyu anakurupukaga sana akipenda. Kila anayempenda lazima amchore tattoo. Unasema kwamba haha, kafuta au kajichafua, make naona nyeusi hapo kama kovu vile, ila bongo bana, na hela zote hizo za range bado anafuta kama mtu wa Temeke. Wasema bongo wanafiki kweli kweli, utasikia acha iendelee kunyesha tuone wapi panavuja. Wasema uchafu tu mtupu, mwisho wa siku umekuwa na rangi nyeusi mguuni kwa sababu ya ujinga. Wasema du, achore tikiti maji kwenye sura ya mwenzie. Wasema kwamba mwanetu hadi afike mbinguni miguu imeisha. Wasema maumivu yake sasa jamani, da, kwa kweli vitu vingine anakurupukaga sana huyu mwamba. Wasema ise, hii ni shida, unamchola mtu sio mama yako wa kudumu naye, unachola mtu ambaye leo kesho haupo naye. Ndo kama hivyo jamani, ni aibu kujichafua tu mwili. Mwisho wa siku uje kuwa kama Lil Wayne, uugue na makansa bure ya ngozi kwa sababu ya ujinga tu. Nasema wanaume mnakwama wapi jamani? Mungu aniepushe na ujinga. Mwili unapitia mateso sana wa Harmonize, sijawahi kuona. Mwana Diamond hajawahi kupata skendo ya kuchora tattoo ambayo ya mwanamke yeyote. Diamond of course ukiangalia kwenye mwili wake amechora mambo yake mwenyewe, lakini pia amechora jina la Sandra, jina la mamake mzazi. Kwa sababu anajua mama hatuwezi kutengana.
Lakini waliobakia wengine wote leo mpo wote, baada ya siku ngapi mmeshatengana, mmeshaachana. Diamond ishakuwa na kina Zari the Boss Lady, lakini hajawahi kuwachola tattoo. Si ni mchote Zari the Boss Lady ya nini hayo? Hivyo yani basi kwamba akipata mwingine pia anamchola. Du, bongo ni hatari kweli kweli. Makonde ni mshamba wa mapenzi. Basi kwamba sasa amsingo ndo iko hivyo sasa, afanyeje ili ngoma iwe hit kitaani? Si lazima afute tattoo. Wasa kwamba mahangaiko yote ya nini jamani, vina muda. Wasa kwamba bongo jamani, mambo ni hatari, kwani hii kitu ni serious. Wasa kwamba huyu kaka anajitafutia kansa tu bure, yani kama vipi angeachana na mambo ya tattoo akafocus kwenye vitu vingine vya maana. Wasa kwamba huyu mwili wake utafika mbinguni umechoka sana, kila muda ni mitatu tu. Wasema huyu ndo Kajala Frida toto la mjini, akamsafisha mpaka kaishiwa kila kitu, kamwachia tattoo peke yake. Wasema kwa hiyo si tufanyeje kwa mfano? Wasema kwamba atajijua mwenyewe na kielele chake. Wasema kwamba waiting take me back round 3. That time atamchola hadi Masanja mwenyewe hata kama hamjui kwa sura. Kwamba ikitokea tena ile take me back episode 3, basi Harmonize ataenda kumchora mpaka Masanja mwenyewe hata kama hamjui. Wasema Makonde tatizo anakurupukaga sana. Wasema kwamba na miguu yake kama ya bibi yangu mkubwa. Wasema na bado tupo tumekaa pale akawa kama daftari ni kuchora na kufuta. Wasema mguu umekuwa kama kajipaka wino, yani ya nini yote hayo? Huu ni upumbavu kweli kweli, yani ni ujinga wa hali ya juu. Wasema kaa hilo goti la Makonde kama nyuma ya mtungi. Wasema kwamba vina muda basi, ni aibu sana, ni aibu kweli kweli. Wasema huu ni ushamba wa hali ya juu. Wasema kwamba du, kweli watu tunatoka mbali, ila Harmonize kakulia shamba kwa hii mikovu. Wasema huyu ni mshamba tena mshamba poli, mwili kama amezingiwa fegi, umezimiwa fegi, alafu anajiita msanii, mwili umejaa picha za watu kibao. Bora uchole watu ambao ni wa muhimu katika maisha yako, na sio kila mtu unajisikia kumchola unamchola. Huo ni utoto. Badilika mzee baba, sisi mashabiki zako tunakwambia ubadilike. Wasema kwamba huo mwili kama gazeti sasa hivi, vitu vingine si vya kukurupuka, sio vizuri. Sometimes unaweza sema kwamba shule inasaidia. Huyu mwamba bana, kila kitu yeye yuko nyuma nyuma sana, abadilike basi. Wasema kwamba yani ya ufala sana, ana ufala sana huyu mzee baba, hana bwana iseni hatari kweli kweli. Bwana, sijui una maoni gani wewe, comment hapo chini sasa nao, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye unatokea alama kengele, unagusa mara moja, maana yake unakuwa umeturn on notification kwa kila tunapopostia unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi.